Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana habari zinazoihusu timu yetu ya Simba Sports Club, na nipo hapa kukujuza kile kikosi chote cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025, lakini pia nipo hapa kukujuza kile kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi cha kwanza kuelekea msimu mpya chini ya kocha mkuu Fadlu Davids ambaye ni raia wa Afrika Kusini na amejiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya akitokea katika klabu ya Raja Casablanca nchini Morocco alikokuwa kocha msaidizi. Na kuelekea sasa msimu mpya, Mohamed Dewji, bilionea wa Simba Sports, aliweza kutoa kiasi cha bilioni 6 ambazo zilihusika katika usajili wa wachezaji mbalimbali wa kimataifa, lakini pia wachezaji mbalimbali raia wa Tanzania. Na wachezaji wote ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya unaambiwa ni wachezaji vijana, sio wachezaji wazawa, sio wachezaji wa kigeni, wachezaji vijana wenye umri mdogo kabisa. Mfano, wamemsajili Jean Charles Ahoua aliyekuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast mwenye umri wa miaka 22, akitajwa kuja kuwa mrithi wa Clatous Chota Chama, akicheza nafasi tatu tofauti kama ambavyo Chama alikuwa akicheza winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia eneo la namba 10 kama kiungo mshambuliaji. Lakini mchezaji mwingine ni Deborah Fernandez Mavambo mwenye umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, lakini pia ana asili ya Angola. Steven Mukwala raia wa Uganda aliyekuwa akipiga katika timu ya Asante Kotoko pale nchini Ghana, akifunga zaidi ya magoli 15 katika ligi msimu wa 23, 24 na 24 25 ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Augustine Okejepha raia wa Nigeria mwenye umri wa miaka 20 akitokea Rivers United ya pale nchini Nigeria. Lakini pia Valentine Noma mwenye umri wa miaka 24 raia wa Burkina Faso aliyekuwa akipiga katika klabu ya FC Saint Eloi ya pale nchini DRC Congo. Bila kumsahau Chamou Karaboue mwenye umri wa miaka 27 ambaye anakuja kuongeza nguvu katika eneo la beki wa kati baada ya Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma kuondoka. Lakini pia yupo Joshua Mutale raia wa Zambia aliyekuwa akipiga katika klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia mwenye umri wa miaka 22. Na wachezaji wazawa yupo Omari Omari akitokea Mashujaa Football Club akiwa ni kiungo mshambuliaji, Valentino Mashaka akitokea katika klabu ya Geita Gold akiwa yeye ni mshambuliaji, bila kumsahau Abdul Hamza beki wa kati aliyesajiliwa akitokea katika klabu ya Super Sport United ya nchini Afrika. Kevin Kijiri aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya Singida Big Stars pamoja na Awesu Awesu aliyesajiliwa akitokea katika klabu ya KMC. Lakini issue ya Awesu Awesu na Simba, unaambiwa Simba na Awesu Awesu wameshamalizana kila kitu, kilichobaki ni Awesu Awesu kumalizana na KMC ili wampe release letter, kisha Simba Sports waweze kumtambulisha ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia yupo Kagoma aliyegomea ofa pamoja na bonus za Yanga na kukubali kila kitu kujiunga na kikosi cha Simba. Hao ndio wachezaji ambao wameingia katika dirisha hili kubwa. Lakini pia hiki hapa ni kikosi chote cha Simba Sports kuelekea msimu wa 2024 2025. Tukianza katika eneo la goalkeeping, magolikipa Simba Sports wapo magolikipa takriban watatu. Yupo Ayub Lankred raia wa Morocco, lakini pia Ali Salim pamoja na Hussein Abel ambao wote hao wawili ni raia wa Tanzania. Hao ndio magolikipa wa Simba kuelekea msimu wa 24-25. Na kuelekea msimu wa 24-25, mabeki ambao Simba atakwenda nao ni kama ifuatavyo. Mabeki wa upande wa kulia yupo Shomari Salum Kapombe, Kevin Kijiri pamoja na David Kameta Duchu. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa katikati yuko Lameck Lawi ambaye yeye ana issue, anasaga na Simba Sports kwa sababu Simba walimtambulisha, lakini baadaye Coastal Union wakasema ni ubatili utambulisho wa Lameck Lawi ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu wamesharudishia pesa zao Simba, na Lameck Lawi msimu ujao atacheza nchini Ubelgiji. Unaambiwa Simba walishamalizana kila kitu na walifuata sheria, kilichobaki ni kumalizana tu, na mpaka sasa Simba wamepeleka ishu hiyo katika ngazi ya TFF. Kwa hiyo pia naye tunamjumuisha kwa sababu alishatambulishwa na kikosi cha Simba. Beki mwingine wakati ni Chamou Karaboue, lakini pia beki mwingine wakati ni Abdulrazaki Hamza ikiwa ni usajili mpya akitokea Super Sport United. Beki mwingine wakati ni Chemalon Fondo, ukuta wa Yeriko, bila kumsahau Hussein Kaz katika eneo hilo la beki wa kati. Lakini pia mabeki wa kushoto yupo Valentine Noma akiwa ni usajili mpya pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala the captain ambaye alikuwepo ndani ya kikosi cha Simba takriban msimu 10 iliyopita na msimu huu utakuwa ni msimu wake wa 11. Eneo la viungo, Simba Sports wana viungo mbali mbali. Viungo wakati wanaye Deborah Fernandez Mavambo, lakini pia wanaye Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin. Katika viungo wakati ingizo jipya ni Deborah Fernandez Mavambo, lakini pia wanao viungo washambuliaji kama Jean Charles Ahoua akiwa ni usajili mpya ambaye moja kwa moja anakwenda kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama, lakini pia na sifa zinazofanana kabisa na Chama, akipiga miguu yote miwili, lakini pia akicheza winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na kiungo mshambuliaji katika eneo la namba 10. Lakini pia msimu uliopita katika ligi ya Ivory Coast amefunga goli 12 na kutoa asisti ya bao 9. Na kiungo mshambuliaji mwingine ni Abdalla Omari Omari aliyesajiliwa na Simba akitokea katika klabu ya Mashujaa Football Club ya pale Kigoma, naye pia katika eneo hilo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia defensive midfield, yani viungo wa kabaji, yupo Yusuf Kagoma aliyesajiliwa kutoka Singida pamoja na Augustine Okejepha aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya Rivers United ya pale nchini Nigeria. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji, Simba Sports wana washambuliaji takriban 7 wakiongozwa na Steven Mukwala akiwa ni usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, ni raia wa Uganda akiwa na umri wa miaka 24. Bila kumsahau Ladack Chasambi, yeye akitumikia nafasi ya winga ya kushoto na winga ya kulia sambamba na Joshua Mutale ambaye naye pia anapiga winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia. Valentino Mashaka aliyesajiliwa akitokea Geita Gold, yeye pia kama mshambuliaji wa mwisho, yani mshambuliaji asilia, bila kumsahau Fred Michael Kouablan katika eneo hilo la ushambuliaji wa mwisho. Winga ya kushoto Edwin Balua pamoja na winga ya kulia Kibu Denis Prosper. Bana, hicho ndicho kikosi chote cha Simba Sports kwenye msimu wa 24-25. Na kutokana na kikosi hicho chote, hiki hapa ndicho kikosi ambacho kitakuwa kikosi cha kwanza. Tunakipendekeza kwa kikosi cha kwanza kutokana na namna ambavyo Simba wamesajili usajili mpya na wachezaji ambao wamekuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa misimu kadha wa kadha iliyopita. Golini ni Ayubu Lakred atakuwa golikipa nambari 1, huku Ali Salim pamoja na Hussein Abel wakiendelea kumpa backup wakikaa nyuma yake endapo atapata shida au tatizo lolote. Lakini pia mabeki wa pembeni yupo Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe katika eneo la beki wa kulia, huku Kapombe safari hii akiletewa mresi wake, akiletewa mpinzani wake ni Kevin Kijili kutoka Singida Big Stars, pamoja na Mohamed Hussein naye pia ameletewa mtu wa kumpa changamoto ambaye ni Valentine Noma akitokea kule FC Saint Eloi ya nchini DRC Congo. Lakini pia katika viungo wa kati na viungo mkabaji tunamuona Augustine Okejepha ambaye yeye ni kiungo wa kati pamoja na Fabrice Luamba Ngoma watakuwa katika eneo hilo, ambapo kocha Fadlu Davids atakuwa akiitumia mfumo wa 4-2-3-1 kama ambavyo aina ya uchezaji wake anaitumia. Lakini pia viungo washambuliaji atakuwa ni Jean Charles Ahoua katika eneo la namba 10, winga ya kushoto atakuwa ni Joshua Mutale pamoja na winga ya kulia Kibu Denis Prosper. Lakini pia katika eneo la mwisho, mshambuliaji wa mwisho, mshambuliaji asilia, hapa tunamuona Steven Mukwala raia wa Uganda alifunga zaidi ya goli 15 na timu yake ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana msimu wa 24 23 24. Bana, hicho ndicho kikosi ambacho kitakuwa katika mechi mbalimbali za NBC Premier League, FA Cup, bila kusahau kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba atashiriki. Andikia maoni yako katika sehemu ya comment juu ya haya yote yanayoendelea na uliyoyapata kutoka ndani ya kikosi cha Simba kikiwa kule nchini Misri katika jiji la Ismailia kwa maandalizi kuelekea msimu mpya, ambapo mpaka sasa wameshamaliza wiki moja, wiki ya pili wanaenda na maandalizi unaambiwa yanaenda vizuri, na wakiwa huko watacheza michezo kadhaa ya kirafiki kwa ajili ya kujiimarisha. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.